Mwalimu akafunguka akasema, mwalimu muda wowote kuanzia sasa hivi atakuwa anatambulishwa ndani ya Simba, mradi kwenda na wote pre-season nchini Misri. Nikasema hii kuna picha ambazo watu wanaziposti sana za mwalimu mmoja ambaye ameshafundisha timu ya Express de Tunis. Sema hii kodi hii pengine mwanachama na shabiki mkubwa wa Simba 64GB anaweza akashare na wanasoka huyu mwalimu ambaye anaenda kutambulishwa na Simba Sports Club.
Kwanza ana miaka 43, ni Morocco. Ni Morocco ambaye aliozaliwa wapi? Cape Town, South Africa. Ni mwalimu msaidizi. Umeelewa eh? Ni mwalimu mdogo mchanga. Umeelewa? Unajua si mwaka huu sio wachezaji vijana tu, mpaka mwalimu tunawaletea kijana mwenzao ili waweze kushare mawazo. Unajua wachezaji wakiwa vijana, mwalimu akiwa mzee, matokeo yake unakuta lugha zinakuwa gongana. Tunaleta mwalimu kijana, wachezaji nao ni vijana. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye mwenye umri mdogo, ni mwalimu mwenye miaka 43. Amezaliwa 2000, amezaliwa miaka ya 99 na kitu hapo. Umeelewa? Kwa hiyo ni mwalimu mdogo anayekuja sawa kwa ajili ya kuja kuifundisha nini Simba. Alikuwa ni mwalimu msaidizi wa Raja Casablanca ambaye amechukua ubingwa bila nini? Bila kufungwa. Umeelewa? Na alishawahi kupita experience ni Tunis. Umeelewa? Amefundisha vile vile. Umeelewa bwana? Lakini mwisho wa siku anakuja ndani ya Simba kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuwa kama head coach ndani ya timu ya Simba.
Unaamini ya kwamba ujio wake ndani ya Simba Sports Club unaweza ukawa na matumaini? Kumbuke ya kwamba huko alikotoka anatoka kama mwalimu msaidizi. Kwa nini msingemchukua yule mwalimu head coach
Kwani Mokwena wakati anaenda kufundisha nani wa Barcelona nani Mamelodi Sundowns alitokea wapi?
Mamelodi msaidizi?
Si msaidizi. Umeelewa?
Lakini
Au Steven ngoja. Steven Van der Broek.
yule alianza nayo pale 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 pale.
Alianza naye Steven Van der Broek. Si alikuwa mwalimu msaidizi? Ndio kwa mara ya kwanza kuja kufundisha ngazi ya vilabu ameanzia Simba Steven.
Lakini ingekuwa vizuri zaidi labda angekuwa msaidizi ndani ya Simba tokea kipindi cha Zolan ama cha Benchika, angekuwa tayari kasha isoma timu, au kama Matola ambavyo ameshaka na Simba muda mrefu angepewa timu. Huoni kama alikuwa anaelewa falsafa nzima ya timu?
Falsafa anakuja nayo ni mwalimu. Sawa eh? Falsafa anakuja nayo ni mwalimu, na falsafa klabu nayo inakuwa na falsafa yake. Kwa hiyo klabu inaangalia falsafa yake ni ipi na inatafuta mwalimu ambaye anaendana na falsafa yake. Kwa hiyo Simba wameangalia falsafa yao, sawa, ndio wamemana wamemwangalia yule mwalimu wameona anaendana na falsafa yao. Kwa sababu mpira wanaocheza Raja Casablanca ndio mpira wanaocheza na Simba. Raja Casablanca sehemu yoyote anafunguka anakuja. Panapotakiwa kukaba wanakaba, panapotakiwa kucheza wanafanya nini? Wanacheza. Kwa hiyo wameona kabisa kwamba mwalimu anafaa kwenda na falsafa nini? Falsafa yetu. Ndio maana wameamua wamefanya nini? Wamemchukua. Alafu kingine nilishakwambia chochote kinachotakiwa ndani ya Simba kinatakiwa kiwe kitu ambacho kina uhitaji. Umeelewa? Kwa hiyo kuanzia wachezaji wana umri mdogo, kuna kitu wanahitaji kutengeneza CV fulani ndani ya nini? Ndani ya Afrika. Na kocha na vile vile alioletwa ana uhitaji wa kutengeneza CV yake ndani ya nini? Ndani ya mpira wa Afrika. Ni mwalimu mdogo anahitaji kuwa nini mkubwa kuliko unaenda kumchukua. Kwani si tulimchukua Benchika? Salama CV amesheni, mwisho wa siku kaja kufanya nini hapo? So amesababisha timu inashika nafasi ya tatu sasa hivi. Kwa hiyo tunahitaji mwalimu ambaye atahitaji kutengeneza CV yake kama kina Robertinho. Anatoka chini anaelekea wapi? Tayari CV Robertinho wa robo finali klabu bingwa ameipatia wapi? Simba. Mgunda leo CV ya kuipeleka timu makundi klabu bingwa ameipatia wapi? Simba. Steven Van der Broek CV ya robo finali ameipatia wapi? Simba. Umeelewa? Na kweli alipokuja Simba katoka huyo ameelekea zake FAR Rabat. Akaenda akachukua ubingwa wa Morocco. Ndio walimu tunaowataka sisi.
Kwa hiyo
Uchebe CV yake ya kwanza ya kwenda robo finali ameipatia Simba. Kwa hiyo Simba ni timu inayotengeneza CV za nini? Za makocha. Kocha anapokuwa mdogo anahitaji afanye kitu ili awe mkubwa. Lakini unapolichukua ni kocha likubwa, matokeo yake likija lina dharau wachezaji hao wadogo wadogo. Wewe mwenyewe mfano bora umeuona. Wakati nani yule Benchika alipokuja, si alikuwa anawadharau kina wachezaji wetu wadogo wadogo kina Chasambi nani? Akawa anaweka benchi. Anahitaji wachezaji wakubwa, matumizi ya wachezaji wakubwa. Alivyoondoka Kina Chasambi sio wametumika. Mechi 8 Chasambi ana goli 6. Karabaka ana goli 3. Barua ana goli 3. Wachezaji wametumika, wameonekana, wameonyesha vipaji vyao. Kwa nini? Kwa sababu Mgunda yeye ni mwalimu wa level ya chini, hakuwadharau wachezaji wa nini? Wa chini. Kwa hiyo aina ya wachezaji wanaokuja Simba ni wachezaji ambao bado hawana kitu katika, hajaonyesha kitu katika mpira wa Afrika. Kwa hiyo wanahitaji sasa kuonyesha kitu kwenye mpira wa Afrika. Kwa hiyo mwalimu anayetakiwa aje aendane na hawa nini? Wachezaji CV zao, kwamba wote tuko chini sasa, twendeni juu. Umeelewa? Lakini wachezaji kama hao unapomletea mchezaji mwalimu mkubwa, ndio matokeo yake unasikia mchezaji fulani uko nje, mchezaji fulani yuko nje, anataka wachezeshwe wachezaji wakubwa wakubwa. Kwa hiyo tunachotaka sisi wachezaji wa level yetu na mwalimu wa level yetu, wote hao wanahitaji kitu. They demand something on football of Africa.
Kwa hiyo mmeshindwa kumwamini Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene. Mmeshindwa kumwamini kumpa timu kwenda nayo kwa sababu amemaliza msimu vizuri na Simba. Mmeshindwa kumwamini kwenda naye msimu ujao.
Hapana. Kwani Uingereza hakuna walimu wengi wa Uingereza wa Kiingereza? Kwa nini watu wanachukua kina Pep Guardiola? Unaangalia mfuko wako. Umeelewa?
Kwa hiyo Mgunda watakosema kwamba
Kwani wewe unataka kuniambia watu wanaokula mabaga wakila ugali wao wanatapika? Umeelewa? Mgunda yupo ndani ya Simba na hujaambiwa Mgunda kaondoka. Mgunda yupo, atasaidiana na mwalimu, atafanya kazi pamoja.
kwa msaidizi nani? Mgunda Matola.
Nani? Atakuwa Mgunda.
Ukiambiwa mmoja aondoke na kala sema Matola aondoke.
Matola safari. Matola. Matola ni mwalimu ambaye anatakiwa aende, ni developer. Anatakiwa arudishe under 20 akatengeneze vijana. Matola ni mtengenezaji wa vijana mzuri sana. Umeelewa? Ni mwalimu wa kutengeneza vijana mzuri sana. Matola kashatengeneza wachezaji wengi. Leo unapozungumzia kina Mkude hawa, kina Said Ndemla, unapozungumzia kina Ajibu, unazungumzia kina Ramadhani Singano, wote ni wachezaji wametengenezwa na nani? Na Matola. Umeelewa? Matola ni developer mzuri sana. Umeelewa? Yaani kumweka pale kama mwalimu msaidizi, naona kama wana yaani Matola mwenyewe kalizika kwa sababu ya ule mshahara, lakini Matola alitakiwa arudishwe kwenye under 20. Alipo mshahara ule ule bora atengeneze vijana. Matola ni mzuri, angetutengenezea vipaji, tusingekuwa tunahangaika kutafuta nini? Wachezaji.
Kwa hiyo kuwa msaidizi ndani ya Simba Matola hatoshi.
Hatoshi. Anatakiwa pale akae Mgunda. Mgunda ndo awe msaidizi.
Kwa benchi la ufundi anakuja nalo kocha mpya, yaani anakuja na benchi la ufundi lote, kocha wa magolikipa, kocha wa viungo, kila kitu anakuja nacho yeye. Sasa wazani Mgunda atakaaje na wakati anayekuja anakuja na watu wake?
Kwani kipindi kile Benchika si alikuja nao wote? Mbona Matola alikuwepo?
Kwa lazima mzawa wewe.
Hiyo ni falsafa za timu, lazima awepo mzawa mmoja. Kuna lugha, kuna nini, kuna vitu vingi. Kwa mzawa lazima awepo.
Bwana, neno lako moja la mwisho ni lipi? Simba Jumatatu inakwea mwewe pre-season nchini Misri.
Utulivu kama uliokuwepo unahitajika ndani ya Simba ili kutengeneza slogan ya Simba nguvu moja. Mashabiki wa Simba tutulie kama tulivyofanya tulivyotulia. Litapotokea tatizo tunakosoa, lakini sasa hivi timu imetulia, tunatakiwa tutulie, tuijenge Simba iliyokuwa nini? Iliyokuwa imara. Na hapa big up mashabiki wa Simba. Na neno kubwa ninalowaambia, tujiandae, tarehe zinaenda hizi. Tarehe 3 sio mbali. Anza kuchanga 5,000 zako, subiria jezi. Tarehe 15, 20 jezi zinakosa fani, zishatoka, tuzinunue jezi zetu ili twende tukiwa na nguo mpya. Hiyo ni siku ya sikukuu. Usikubali siku ya sikukuu unavaa jezi za zamani. Tunatakiwa hizi tunaweka pembeni, usitupe. Tunaweka pembeni, tunanunua jezi mpya za timu yetu ya mnyama ili kwenda kuisupport.
Ya mnyama. Na nimesikia jana Sunderland ikapania, anakwambia msimu huu natoa jezi, naleta jezi kweli.
Sio mchezo, si unaiona? Wewe umeona imeisha.
Sasa
Msimu umeisha, jezi imeisha. Jezi sio bado mpya hii ya blue ile pale. Jezi bado mpya. Logo hii hapa hii. Vitu vyote iko safi. Nishaivaa hii mwaka sasa hivi.
Sasa sijui ataita jezi ya namna gani, maana amepania anakwambia.
Sasa kama hii ndio alikuwa anajaribu mwaka wa kwanza, huu mwaka wa pili ataleta jezi aina gani? Na kwa ule wachezaji wenyewe ndio wale. Sasa hivi hivi vyuma vinavyoingia atatuletea jezi aina gani? Wana Simba, jezi inaendana na wachezaji na jezi inaendana na bosi.
Kwa lazima ije jezi ambayo inaendana na wachezaji walio Tajiri Mohamed Dewji.
Kwa tujitokeze, yani Simba Day sisi tunaanza, wao wanajifanya wanataka kutufuata nyuma. Sasa sisi tukianza tarehe 3 tumalize shughuli yenyewe yote. Wakiingia pale wanakuta watu hawana tamu ya kukaa kwenye TV, washatosheka.
Nimemsikia msemaji wa Simba anakwambia kwamba wakiingia tarehe 3 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, mashabiki wa Simba wanatoka tarehe 4 saa 8 mchana, siku ya wananchi ikiwa inaanza. Wanaujaza uwanja siku mbili ili tamasha la wananchi likianza tu wanatoka uwanja ubaki mweupe.
Ndio.
Bwana tunaenda shukrani ndugu yangu.
Asante sana.
Subiri kamera, subiri kamera ipokee. Kamera nayo imeita.
Nimekukausha damu.
Mfano machupa yake hapo kubadilisha hata sio kubwa.
Nizungushe. Sasa nyingine ilikuwa baafu kabisa.
Eh?